A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada al-hayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Tukiwa katika aya ya 94 ya Sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillahi, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kwenda jihadi, fatabayanu, basi hakikisheni. Kuhakikisha jambo gani? Kuhakikisha jambo kwa wale mnaopigana nao ni Waislamu au si Waislamu. Yule mtakayepambana naye msianze tu mashambulizi mpaka muhakikishe kwanza huyu tunayepigana naye, je, ni kafiri huyu? Fatabayanu, basi hakikisheni. Wala taqulu, wala msimwambie, liman alqa ilaykumus salama, yanayekutoleeni salamu, yani mtu akiwatoleeni salamu, riwaya tofauti, salamu asalamu alaikum au salamu wametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lasta mu'mina, msimwambie kwa wewe si mu'min. Tabtaghuna arada alhayati dunya, mkimuua na wakati mtu ameenda la ilaha illa Allah, basi tabtaghuna arada alhayati dunya, kukutaka manufaa ya maisha ya dunia. Fa inda Allahi maghanima kathira, hali ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu zipo ghanima nyingi. Yani mtu ashapiga shahada la ilaha illa Allah, ni bado mmemuua. Lengo ni gani? Lengo ni kwa mataka ghanima za duniani, mataka fadhila za duniani, na kwa Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi. Kadhalika kuntum min qablu, hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani. Famanna Allahu alaykum, na Mwenyezi Mungu akawaneemesha. Fatabayanu, basi hakikisheni mkiwa jihadi, hakikisheni ni kwa wale mnaopambana nao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana bima ta'maluna khabira, ni muyuzi kwa mnayo yatenda. Sasa ufahamu wa hii aya ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, enyi mlioamini, mkienda jihadi basi hakikisheni kwa wale mnataka kupigana nao ni Waislamu au si Waislamu, na wakiwapigia salamu, yani wakatamka kwa wao ni Waislamu, wakatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi muwawate. Ikiwa mtamuua, basi itakuwa lengo lenu ni kwa mtaka dunia, hamtaki akhira. Na vipi mtataka dunia na uchafu uchafu wa dunia wakati kwa Mwenyezi Mungu kuna mingi mazuri? Kisha nakwambia, na hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani. Kwa hata nyinyi mlipokuwa zamani, ilikuwa mtu akipiga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi anashahesabiwa ni Muislamu. Mtume ashakubali nyinyi ni Waislamu kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa mbona mwingine akipiga shahada huwa hamtaki? Basi fatabayanu, basi hakikisheni na mjue kwa hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni muyuzi, ajua yote mnayoyatenda. Sasa sababu nuzuli ya hii aya ziko riwaya tatu tofauti. Riwaya ya kwanza ni kuwa anna Mirdasa bin Nahiki rajulun min ahli Fadak, kuna mtu akiitwa Mirdas bin Nahik katika kabila la Fadak. Aslama wa lam yuslim min qaumihi ghayruhu, yeye alislimu na hakuna mwingine alioslimu isipokuwa yeye, yani mzima alioslimu ni yeye peke yake. Fadhahaba sariyatu rasuli sallallahu alayhi wasallam ila qaumihi, Ikaenda kikundi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani saraya ni ile kundi ambalo Mtume amelituma kwenda jihad. Sasa kundi hili likaenda kwenye kwa watu wake. Wa amiruhum Ghalib bin Fadala, na kiongozi wao Waislamu akiitwa Ghalib bin Fadala. Faharaba alqaum, sasa wale watu si Waislamu wakakimbia wote, waliposikia kwa Waislamu yao wao wakakimbia. Wabaqiya Mirdasun lithiqatihi biislamihi, huyo Mirdas yeye akabakia kwa fika yake kwa yeye ni Muislamu, hana haja ya kukimbia. Falamma raa alkhayla alja ghanamahu ila aqulin min aljabal. Sasa kisha alipoona sasa akapandisha wale wanyama wake akawapandisha yule jabali. Falamma talahaku wakabbaru kabara wanazala. Sasa wale walipokumbana na huyo Waislamu walipokumbana na huyo Mirdas wakapiga takbiri, na yeye alipoona wale Waislamu naye akapiga takbiri akashuka. Sasa aliposhuka qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah assalamu alaykum, akapiga shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuitambulisha kwa yeye ni Muislamu, kisha akapiga salamu assalamu alaykum. Fakatalahu Usama bin Zaid, Usama bin Zaid radhiallahu anhu akamua, wasaka ghanamahu, na akawatukua wale hayawani wake. Fa akhbaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yaliyotokea yote. Fawajada wajdan shadida, Mtume akakasirika sana. Waqala qataltumuhu iradata ma ma'ahu, nyinyi mumemuua kwa kutaka yale alionayo, yani mmemuua huyu si kwa sababu nyingine isipokuwa mataka yale mali yake. Thumma qara al-aya ala Usama, kisha Mtume akamsomea aya hii Usama bin Zaid radhiallahu anhu. Faqala Usama ya Rasulullah istaghfir li, kisha Usama akamwambia Rasulullah, niombe msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe na akamwambia kuwa atoe amwate mtumwa huru, ndio iwe ni kafara yake. Sasa hii ni riwaya ya kwanza wa huyu mtu wao kina Usama bin Zaid radhiallahu anhu na maswahaba wengine waliona kuwa huyu ametuona sisi tumefika hapa, sasa ajifanya kuwa ni Muislamu, si Muislamu kweli huyu. Kwa jitihadi yao wakagundua jambo hili, lakini alikuwa ni Muislamu kweli yule, na wakamua. Sasa na aya zilizotangulia zile mbili zilieleza masala ya hukumu ya mtu kuua khata, mtu kuua kasdan, mtu kuua, ukaelezewa hukumu za kuua na maelezo yake na kafara yake kiurefu. Sasa aya hii ni kama yatilia nguvu zile aya zilizotangulia. Kisha Usama, Sayyidina Usama bin Zaid radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innama qala khawfan min as-silah, hakika huyo amenena kutamka shahada kwa sababu ya kucha silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala shakakta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha khawfan am la, je, umeufungua moyo wake ukajua kuwa huyo amenena shahada kwa sababu ya kucha ama kwa sababu ya hofu? Kisha riwaya ya pili ni kuwa alqatil akiitwa Muhallimu bin Jathama. Muhallimu bin Jathama ndiye aliyeua na alimuua Amir bin al-Adbat. Na sababu ya kumuua Amir bin al-Adbat ni kwa walikuwa na utesi wakati wa jahilia, walikuwa hawasikizani kutoka wakati wa jahilia. Sasa huyo Muhallimu bin Jathama alipomuona huyo Amir akataka kumshambulia huyo Amir, akapiga shahada. Akipiga shahada huyo Muhallimu akanena kuwa la, wewe piga shahada ni kwa sababu hata kunikimbia tu, umeona kifo kimekukabili. Wakati huyo Amir kwa amesilimu kweli, tena amesilimu kitambo, akamuua. Akimuua huyo Muhallim akaenda tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiza msamaha wake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huyo ilikuwa na chuki naye kutoka wakati wa ujahilia. Na baada ya siku 7 huyo Muhallimu akafa. Alipokufa, ardhi anayozikwa ikawa haimkubali ile ardhi, bado Muhallimu atoka yula ardhi.
Wale maswahaba radhiallahu anhu wakaonena, huyu mtu anaonekana ni muovu sana mpaka ardhi haimtaki. Yalipofika ya maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia la, sababu si hiyo, si kwa ni muovu sana huyu. Ardhi ya mtukua mtu hata kama ni muovu kiasi gani, ardhi ya mtukua, isipokuwa tu huyu Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kuonesha ukubwa wa kosa alilofanya, kuwa msifanye kama yeye. Na hiyo ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam lao kama si mtume kweli, basi angetilia nguvu hiyo. Naye ni kweli, si mimi nimewambia ni mtu muovu huyu, ndio maana ardhi haimtaki, si niliwaambia kabla. Lakini la, Mtume sallam azungumza na zipimo za haki, kwa sababu baadaye alipokufa Abu Jahali ambaye ni muovu zaidi, kufa Walid bin Mughira ambaye ni muovu zaidi, ardhi ziliwatukua, ardhi iliwatukua. Kwa hivyo ilikuwa Mtume sallam amejulikana kwa kumbe mtume mbona huyu muovu zaidi, ardhi imemtukua kuliko ile muhallimu. Kwa hivyo Mtume sallam kwa kusimama kwenye haki. Ni kama ule mfano wa kijana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Ibrahim alipokufa, siku hiyo alipokufa jua lilishika, ikawa ile kusufu shams. Masahaba kujigamba kwa wale wasiokuwa Waislamu, umeona mtume wetu ni wa haki, amefiliwa na kijana chake mpaka jua limeshika kwa huzuni. Mtume zilipomfikia hizo habari pia akaenda, la, si sababu hiyo. Jua na mwezi ni katika ishara za Mwenyezi Mungu, ni katika aya min ayati llahi. Kushikwa na kuatwa haihusiani na kifo cha mtu wala na uhai wa mtu. Mtume akaika sawa. La kama mtume si mkweli, angeshikilia hapo hapo, madamu watu wameshikilia hilo, naye angetilia nguvu, ni kweli, unaona mpaka jua lanitambua mimi, mpaka mwezi unanitambua. Lakini la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama kwenye haki. Riwaya ya tatu ni kuwa aliyeua ni Miqdad bin al-Aswad, walimuua mtu ambaye alikuwa Muslimu, yeye hakukubali kule kuslimu kwake, akamuua yule mtu. Kisha huyu Miqdad akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, ikafika wakati kuwa mtu amenishambulia, amenikata mmoja katika mikono yangu, mkono mmoja sina, na mimi nataka kumlipiza kumuua yule mtu akapiga shahada, je, hapo vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukimuua basi wewe utakuwa ni kama yeye kabla haya Muislamu, na ukimwata basi utakuwa wewe manzila yako ni kubwa zaidi. Yaani ukimuua utakuwa umetoka kwenye Uislamu, umeua mtu Muislamu kwa kusudi. Kwa hivyo muata, kuonesha kuwa ukubwa wa kutawanya damu ya Muislamu. Lakini sasa riwaya zote zilizokuwa tatu, kuna na riwaya zingine zimetaja maina tofauti tofauti. Wengine nasema huwa ni Usama bin Zaid, wengine nasema ni Miqdad, wengine nasema ni Abu Darda, wengine nasema ni Amir, wengine nasema ni Muhallimu radhiallahu anhum ajma'in. Imekuwa riwaya tofauti tofauti. Hii yaonesha kuwa namna gani Uislamu yafaa tusitiriane. Haikuonyeshwa ina lawazi haswa huwa ni huyu, hakuna itifaki, imekuwa maina tofauti tofauti. Ni kama ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala innamal a'malu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin fa hijratuhu. Sasa faman kanat hijratuhu ila dunya au imra'atin yankihuha, ni kwa kuna sahaba mmoja aligura, alitoka Maka akaenda Madina kwa sababu ya kwenda kumuoa mwanamke. Katika wale walogura alisikia kwa katika walogura mmoja ni yule mwanamke unayempenda ambaye unataka kumuoa, ikabidi naye agure aende, lakini nani ikuta. Ndio tabia nzuri za Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia mashtaka Alikuwa akisimama mbele ya maswahaba akiwaambia mabala aqwam, wananne watu, mabala qaum, wananne watu hawa, hata fulani na fulani na fulani. Kuna baadhi ya watu wamefanya hili na hili na hili, au wamesema hili na hili na hili. Kwa hivyo hizi ndio sababu nuzuli ya aya hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni hukumu inayokuja. Hukumu ni ya Waislamu peke yao, asokuwa Muislamu si mukallaf. Ya ayyuhalladhina amanu, na madamu wewe ni Muislamu umeamini, basi chochote kinachokuja ni lazima ukifuate, na katazo lolote lilokuja lazima uliepuke. Hakuna mambo hikma yake ni nini? Tukifanya hili tutapata manufaa gani? Amri imekuja ifanye. Ukipata hikma nkukuzidishia nguvu, lakini sio kwa kitu huwezi kukifanya mpaka huyo hikma yake. Mfano, mtu mnwa tembo, kaambiwa tembo ni haramu, na tembo si haramu, nitaendelea kula. Siku amesikia daktari anamwambia tembo kuharibu mafigo na maini, ndo ameata, basi sitakunywa tembo. Sasa ameata kwa ajili ya Mungu au ameata kwa ajili ya afya? Ameata kwa ajili ya afya, atakuwa hakuata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inayokuja baada ya hapo ni lazima ufuate 100%. Idha darabtum fi sabilillahi, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatabayanu, basi hakikisheni wale mnaopambana nao ni Waislamu au si Waislamu. Wala taqulu, wala msiwaambie, liman alqa ilaykumus salama, kwa anayekutoleeni salamu, lasta mu'minan, wewe si mu'mini. Madamu mtu amepiga salamu, salamu nini hapa? Riwaya kuwa ni assalamu alaikum, na riwaya nyingine sema kuwa ni kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo mtu akishakupiga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi yatosha. Usimwambie kwa wewe si muumini. Mtu ametamka shahada. Na kiraa kingine asema lasta mu'minan na lasta mu'manan. Iko kiraa kingine ya hii aya kwa wewe huyasalimika, badala ya mu'minan mu'manan, kwa wewe huyasalimika bado. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamwambia maswahaba kwenye hadithi nyingine, idha raaitum masjidan, mkiona msikiti, au sami'tum muadhdhinan, au mkasikia muadhini, fala taqtulu ahadan, basi msimuue mtu hapo ndani ya kijiji. Mmeenda kwenye mui, kwenye ono mui mkaona msikiti au mkaona mkasikia adhana, basi msubirini kwanza, msimuue mtu mpaka muhakikishe Waislamu ni wapi na wasiokuwa Waislamu ni gani. Tabtaghuna aradha alhayati dunya, kwa kutaka manufaa ya maisha ya dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, hali ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu ziko ghanima nyingi. Kadhalika kuntum min qabl, hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani. Famanna Allahu alaykum, na Mwenyezi Mungu akawaneemesha. Yani hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, kuwa hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, kuwa mlikuwa si Waislamu kisha mkasilimu. Na hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, ni kuwa zamani mlikuwa nyinyi mlipopiga tu shahada mlikubaliwa shahada yenu. Yaani mlipoona tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mkawa Waislamu. Kwa hivyo na wengine yote akipiga shahada ni awe Muislamu, mumkubali kama mlivyokubaliwa nyinyi. Pia kwa maana hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, ni kuwa mlikuwa mkisita imani yenu, hamutangazi dhahiri, mkifanya kwa siri. Kwa hivyo na mwingine yoyote akapiga shahada kwa siri mbele zenu, mkubali shahada yake. Msinene kwa mbona watu wengine hawayui, mbona ilikuwa hatuyui? Ni kwa sababu kwa kisita imani yake kama namna nyinyi mlivyokuwa mkisita imani yenu, Pindi mlipokuwa Maka, kwa sababu kwa kisita imani zao, kwa sababu ikijulikana umesilimu kwa ukiteswa, ukipigwa, ukiuliwa watu wako, kwa sababu umeonekana wewe ni Muislamu. Sasa kwa kificha imani zao. Sasa kama namna nyinyi mlikuwa mkisita imani zenu, na hao wengine wamesita imani zao, na pindi mnapoiwa kuwa na wao ni Waislamu, mkubali, msinene kwa mbona kwa watu wewe kabla, mbona mkutangaza? Kwa sababu hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, Mwenyezi Mungu akawaneemesha. Fatabayanu, basi hakikisheni, mlijua tena hiyo kwa kuhakikisha jambo la muhimu, basi hakikisheni. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna khabir, ni muyuzi kwa ana habari kamili kwa mnayoyatenda. Sasa hii aya tupa mafundisho. Miongoni mwa mafundisho hii aya ni kuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, innama nahkumu bidhahir wallahu yatawalla sarair, sisi twahukumu kwa dhahiri na Mwenyezi Mungu ndiyo msimamizi wa siri, na Mwenyezi Mungu ndiyo muyuzi msimamizi wa siri zote, lakini kwa dhahiri si ndio twahukumu. Kwa hivyo mtu akishakupiga shahada akwambia yeye ni Muislamu, basi pitisha kwa ni Muislamu. Huwezi kuna huyu umefanyisha. Je, umefungua moyo wake kuangalia? Na namna hii ndio hukumu za Kiislamu zinapopitishwa, hata hukumu za kisekula namna hiyo hiyo. Utaenda kotini pale, wewe utatoa maelezo yako, utatoa maelezo yako. Ikiwa yule hakimu ni mwadilifu, atasikiza ile maelezo. Ule ambaye maelezo yake ni mazuri, yamefahamika, ndio itahukumiwa. Yule ambaye hukumu ya maelezo yake haieleweki atakosa ile haki. Sasa baadaye ikionekana kwa ala ule aliyekosa haki ndio mwenye haki kwa mambo ya siri yaliyositika ambayo mwanadamu alikuwa hawezi kujua, basi ule jaji hawezi kuchukuliwa hukumu, hawezi kulaumiwa ule jaji kwa sababu hawezi kujua mambo ya siri, yamehukumu kwa dhahiri peke yake. Kwa hivyo na hukumu za Kiislamu namna hiyo, kwa mambo yahukumiwa kwa dhahiri, kwa dhahiri ya mambo ni hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuhukumu kwa dhahiri. Kisha mafundisho mengine ambayo tunapata ni kuwa mtu akishakuja shahada ndio ashakuwa Muislamu. Mtu akishaona ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah ndio ashakuwa Muislamu. Na shahada ndio utambulisho mkubwa wa Uislamu. Ndio Ibn al-Arabi akanena, hata ukamwona mtu huswali ambaye atumiwa huyu si Muislamu, mara siku hiyo tukamwona aswali mtu kwenye jihadi, mara tukamwona mtu huswali, basi utamwacha mpaka amalize ile swala yake, kisha utamwambia ma warau hadhihi swala, swala ina maana nini kwako wewe? Akaenda swalatu muslimi, hii ni swala ya Muislamu, yani kwa yeye ni Muislamu, basi lazima ataambiwa hana na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tamke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi ndio atakuwa Muislamu. Asiwezi kutamka la ilaha illallah, kulingana ile swala yake si ya kweli, ni ya urongo. Kwa hivyo la ilaha illallah ndio ushahidi mkubwa wa mtu kuwa ni Muislamu. Ndio mafukaha wengi wakanena kuwa hawa Mayahudi na Manaswara hata wakanena kuwa mimi ni muumini au mimi ni Muislamu, huwa haitoshi kusilimu kwake. Yahudi au Naswara kana kuwa mimi ni Muislamu au mimi ni muumini, huwezi kumhesabu kwa yeye ni Muislamu bado mpaka apige shahada. Kwa sababu yani, kwa sababu ile kuna na mimi ni Muislamu, aweza kupitisha kwenye moyo wake, mimi ni Muislamu nimesalimika, au mimi ni muumini naamini kwa Mungu huko, naamini imani yangu kwa Mungu huko. Au Yahudi sasa kuna naamini Mtume Muhammad namuamini, lakini imani yake namuamini kwa ametumilizwa kwa Waarabu tu, si kwetu. Kwa hivyo ambayo yakata mjadala ni anene kuwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa ndio utaona mashehe wengine huwa wakizidisha pindi wakimsilimisha mtu, kumwambia nena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha mwambia nena na Isa si mtoto wa Mungu.
Ile ina hikma gani? Ile ina hikma kuwa mtu aweza kunena kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akaamini hilo pia, lakini kimoyo wake kaonana na Isa ni mtoto wa Mungu, kawaamini kuwa kuna Allah, kuna na mtoto wa Allah, kuna na mtume. Sasa ndio utaona maustadhi wengine wakizidisha hiyo nena na Isa si mtoto wa Mungu, na hata na Isa si mtoto wa Mungu. Basi hapo huwa imetoa ile shaka kabisa kwa huyu amekubali Uislamu kisawa sawa. Kisha fundisho lingine ambalo tulipata ni kuonesha utukufu wa damu ya mu'min. Utukufu wa damu ya mu'min. Ndio Imamu Razi, Fakhruddin Razi akanena kwenye tafsiri yake, i'lam anna al-maqsuda min hadhihi al-aya al-mubalaghatu fi tahrimi qatl al-mu'min. Kwa maksudi, jua kwamba maksudio ya aya hii ni kuonesha ghaya ya mwisho ya kuharamishwa kumuua mu'min, ya kuwaua waumini. Yani hii imefika hadi ya mwisho kuwa mtu humuyui wewe kama ni mu'min, au ulikuwa umuyua kwa wewe ni kafiri, lakini siku kamuona kwenye jihadi akapiga shahada, basi muache. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile shahada kwa yeye ameamini. Sasa ni ghaya ya mwisho kabisa. Haya, je, mtu ambaye kila siku amuyue kwa huyu ni Muislamu, mtu ambaye waswali naye msikitini, mtu ambaye wafunga naye Ramadhani, mtu ambaye atoa zaka, kisha uende kumuua, hilo ndo kosa kubwa zaidi. Ndio damu ya mu'min ikawa ni damu mzito sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia kwenye khutba yake ya mwisho ambayo ilikusanya watu wengi, na kawaida kiongozi khutba yake ya mwisho huwa inasikilizwa kwa makini. Hata viongozi utasikia kiongozi akiingia kwenye madaraka, ile khutba yake ya kwanza huwa ikisikilizwa kwa makini, na khutba ya mwisho huwa ikisikilizwa kwa makini. Hata viongozi wetu sitwajua haswa maneno yao huwa ni urongo. Kwenye khutba ya kwanza watoto watatu wadaa maneno mingi itakuwa ya urongo, ahadi ambazo hawatotimiza, lakini tutawasikiza kwa makini. Aje khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo kila alotamka ni wahi, kila alotamka ni kweli, sababu maswahaba wakisikiza kwa makini zaidi. Sasa kwenye Hijjatul Wida, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba yake ya mwisho akanena maneno mazito, akamwambia fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha. Akamwambia hakika ya damu zenu na mali yenu na heshima zenu ni tukufu kwenu nyinyi, kama utukufu wa siku ya leo ambayo ni siku ya Arafa, kama utukufu wa mwezi huu tulionao ambao ni Dhulhijja. Mambo gani matatu? Damu, mali, heshima. Yaani usimwage damu ya mtu na usitukue mali ya mtu na usimharibie mtu heshima yake. Kumharibia mtu heshima nini? Kumtukana, kumsingizia maovu, kumdharau mbele za watu, pia jambo kubwa hilo kwenye Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ala liyuballighi ash-shahidu minkumul ghaiba, basi wewe kwa haya aliyozungumza muwabalighishie, kila aliyesikia anashuhudia ambalighishie ambaye yuko ghaib, ambao hako hapa. Ala hal ballaghtu, kisha Mtume akasema ala hal ballaghtu, je, nimewafikishia? Masahaba radhiallahu anhum, bala ya Rasulullah, kwani umetutimizia, umetufikishia. Kwa hivyo damu ya mu'min ni kitu kizito sana. Lakini sasa utaona namna ulimwengu unavyoenda, utaona Muislamu umuua Muislamu. Yule anayerusha silaha unaona Allah piga takbiri Allahu Akbar, ule anayempiga ile silaha piga shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wala watu hawajali, wana ni kawaida. Yani ile kuwekewa sisi mipaka ya kitaifa Basi imetukua uzito zaidi kuliko mipaka yetu ya Uislamu. Yaani mimi ni Msaudi, naweza kumuua Muyemen. Simuhesabu ule Muyemen kwa ni Muislamu, muhesabu kwa ni Muyemen, si Msaudi kama mimi. Niko tayari kumuua. Lau kama tuhesabiana kuwa ni Waislamu wale nawaua, basi tungerudi nyuma kidogo. Lakini sasa ule anayeua huhesabu kwa la, huyo si mwananchi mwendani wako. Yaani ule wananchi tumeweka mbele zaidi kuliko imani zetu. Na imefika hadi kuwa Israeli wapiga Falastini. Israeli sio Islamu, Falastini Waislamu. Sasa tunaona ile makundi yote yale ambayo na wao kuja na jihadi yale. Sasa iulize, kila kundi lolisikia liko wapi? Mbona haliendi kupambana na Waisraeli? Utaona zile jihadi zao zote za mashaka na matata matata tu. Ni kutaka tu kuharibu ulimwengu, mambo ya siasa na propaganda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilipoteremshwa hii aya, yani lilipotokea lile kosa la masahaba radhiallahu anhum kumuua ule mtu, ikateremka hii aya kuonesha uzito wa damu ya muumini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akaendelea, wa amwalakum, na mali yenu. Ndio kwenye damu ni mali, mali ambayo si yako sichukue. Ndio kwenye Uislamu, yani masala ya mali yameelezewa kwa undani kabisa. Ukimaliza kwenye mambo ya ibada, kwenye fiqh utasoma tahara, ibada, ishatangia mambo ya muamala kwa biashara, namna gani ya kufanya biashara, namna gani ya kuamiliana kwa pesa, milango tofauti tofauti, maudhui tofauti tofauti kwenye biashara. Kitamali wewe kwa mfano ukaingia hapa msikitini ukaokota pesa, kwa mfano ukaokota shilingi 10 tu, basi ile shilingi 10 ukisha kuitukua wewe ni umtafute mwenyewe mpaka umpate. Ni juu yako sasa wewe umtafute mwenyewe mpaka umpate. Afadhali ukiiona wewe uiwate pale pale, aitukue mwingine, kama ataila tena mwingine apate madhambi yake. Lakini madamu umeitukua wewe ni kwa yafaa umtafute mwenyewe mpaka umpate. Ndio Sayyidina Abubakar Siddiq alipokuwa yeye ndio amiri mu'minin, khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwake hakuna tende, kijana wake akala ile tende, akila ile tende, kisha ndo akatanabai kuwa hii tende alokula kijana changu, kijana mdogo, ni katika Baitul Mal, tende za Baitul Mal za Waislamu, tende moja. Basi akamtia zanda ile kijana chake mpaka atapike, sababu yani itoke ile haramu kwenye mwili wake, hiyo tende moja. Haya, viongozi wetu walitende, unatenda, unajua tenda, tenda ni kazi zile za kazi zile za business, za biashara zile. Unajua tenda, utasikia kuna tenda ya kutengeza barabara, au kuna tenda ya kutengeza hospitali, au kuna tenda ya kutengeza shule. Basi wale mainjinia hupeka maombi, akapewa wale injinia. Basi kutangazwa, itatangazwa hospitali hii itajengwa kwa milioni 200. Ule kiongozi atakata, chini yake atakata, chini yake atakata. Ikimfikia ule injinia, basi atapewa milioni 200, atapewa milioni 20. Atapewa milioni ngapi? 20. Na ule injinia naye atapiga mapande yake mpaka atakapofika kwa ule fundi na kibarua itakuwa milioni 2 au milioni 3. Hizo ndo tenda hizo zinavyoenda. Sasa Abubakar Siddiq alikula tende, mwana alikula tende moya, akafanya bidii mpaka akaitapika yule kijana. Ngala tofauti kubwa hiyo. Na hivyo hivyo kwa masahaba wengine radhiallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alimuoa binti ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Binti ya Sayyidina Ali bin Abi Talib akiitwa Umm Kulthum. Masikia kwa makini. Sayyidina Ali bin Abi Talib amtoa binti yake akiitwa Umm Kulthum, amuozesha Sayyidina Umar bin Khattab.
Wale wakamwambia Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar wamemdhulumu Sayyidina Ali, wamempokonya haki yake. Hapo Sayyidina Umar ni Amirul Mu'minin, ndio sasa ni kiongozi ni yeye. Sayyidina Ali amwozesha binti yake. Sasa binti yake ambaye ni mke wa Sayyidina Umar akamlalamikia Sayyidina Umar kwa chakula hakitoshi, hata matumizi ya zaidi kidogo. Sayyidina Umar akamwongezea ile pesa za kumwatia nyumbani. Sayyidina Umar bin Khattab siku hiyo akaenda kula, aona amekula chakula cha kawaida, kisha baadaye amefanywa zitu za tamu tamu, wale halawa wenyewe ta halawa Waarabu au wazungu ta dessert, amefanyia chakula cha tamu tamu. Akiingia pale sema hii nini? Chakula cha tamu. Natoka wapi pesa hizi? Ah, ni zile uloniatia. Oh, sili hiki na wala sikuongezei tena pesa. Kwa sababu yani tumetoa pesa za ziada katika Baitul Mali ili tupike chakula hiki. Waislamu hufandaa, Waislamu wako jihadi, wako pambana majihadi na wasuko Waislamu. Sisi hapa tule chakula cha tamu tamu. Ah, sitaki nipike chakula cha tamu. Angalia huyo kiongozi ambaye ni Amiri al-Mu'minin, ametawali Madina na Maka na Irani na Iraki na Syria na Misri na Tunisia, nchi zote ziko chini yake. Hataki kula chakula cha tamu, hataki kula chakula cha kawaida kama wanavyokula watu wengine. Viongozi hao ndio Sayyidina Umar bin Khattab katika uadilifu wake akaya katika viongozi wa Furs, akaya Madina kwa kuzungumza naye. Alipokuwa auliza, ehe, kiongozi wenu uko wapi? Mfalme wenu uko wapi? Kwa sababu sisi hatuna wafalme. Ah, kiongozi wenu, amir wenu au Umar bin Khattab. Twende ule pale chini ya mti amelala. Mto wake ni viatu zake ameweka ndo mto. Amelala chini ya mti. Wewe ndo Umar, wewe ndo Amirul Mu'minin. Hakamta wa adalta fa amanta fanimta. Wewe umefanya umehukumu, kwenye hukumu yako ukafanya uadilifu, ulipofanya uadilifu ukapata amani, ukalala. Huna wasiwasi na mtu yoyote. Huyo ametawali takriban bara la Kiarabu lote ametawali, na amelala chini ya mti, watu wapita habari hawana naye. Kwa sababu yani wao Fursi ilikuwa hawezi, kwa sababu itakuwa amemdhulumu huyu, ana kisasi naye, ameua familia ile, ana kisasi naye, ametukua mali ya fulani, ana kisasi naye. Lazima akitembea atembee na mabodyguard, atembee na akiketi akete na mawatchman. Kwa sababu yani, kwa sababu watu wengi wana kisasi na yeye. Lakini Sayyidina Umar hakuwahi kumdhulumu mtu yoyote, imebidi alale tu chini ya mti. Kwa hivyo aya hii ina mafundisho mingi sana ambayo tukiyachambua tutapata faida nyingi ndani yake. Na namna hii ndivyo Qur'ani ilivyo. Qur'ani kila aya ina maelezo mingi ndani yake na ina faida nyingi ambazo sisi Waislamu yafaa tuchukue ndani yake ili tupate kufaidika. Mpaka hapa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.